Wawekezaji wa ndani na nje ya nchi wametakiwa kujitokeza kuwekeza katika sekta ya viwanda ili kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira nchini pamoja na kuinua pato la taifa, ambapo mkoa wa Mwanza unashika nafasi ya pili kwa uchangiaji huo ukitanguliwa na jiji la Dar es Salaam.
Najua kuna kata nyingine mpya ambayo inakata kutoka Buhongwa kutoka Lwanyima. Hiyo ndio maeneo ambayo tunadhani tunaandaa eneo kwa ajili ya hivyo viwanda.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, mstahiki meya wa halmashauri ya jiji hilo James Bwire amelitaja eneo lililotengwa kwa ajili ya uwekezaji huo ni kata ya Buhongwa litakaloanza kutumika baada ya taratibu za upimaji kukamilika.
Serikali yoyote ile lazima ilinde wananchi wake ambao wanahitaji, serikali yoyote ile. Kwa hiyo kuna mkakati utakaowekwa mzuri zaidi kuhakikisha kwamba kama kuna kiwanda fulani kiko Tanzania kinatoa vizuri, basi angalau kile kiwanda vile product zinatoka nje siweze kuingia, ili yule mzao aweze kuuza product yake na aweze kuendelea.
Kwa kuwa kanda ya Ziwa ni maarufu kwa kilimo cha zao la pamba, ufugaji pamoja na uvuvi, wawekezaji watakaojitokeza wameshauriwa kujikita katika viwanda vya uzalishaji wa nguo, usindikaji wa minofu ya samaki pamoja na nyama.
Na bila viwanda mara nyingi tunauawa na Watanzania wenyewe. Anapewa kazi afanye, anaiba mafuta, anaiba spare, anafanya nini, na vile viwanda vikafanya ni vikafa. Lakini sasa hiki ni mtu mwenyewe anawekeza yeye mwenyewe, mtu binafsi anawekeza yeye mwenyewe na atakisimamia mwenyewe, na mwisho wa siku unajua kwamba hata kubali kwamba kiwanda kifilisike.
Katika mahojiano hayo vile vile mstahiki meya akazungumzia mikakati ya kimaendeleo walionayo, ambapo amesema mwaka 2017 2018 halmashauri hiyo imedhamiria kuboresha machinjio ya Nyakato jijini Mwanza ili yaweze kujiendesha yenyewe.
Tuna lengo zuri kwamba sasa tuboreshe zaidi. Na tuboreshe kwa sababu ilikuwa ni ambayo wanakusanya hela ama wanatoa tenda kwa watu. Kwa sasa wale watu wanapata hela kidogo. Sasa tunataka sasa baada ya kutoa tenda sisi wenyewe tuisimamie. Ndio tunasema kwamba lazima tuunda bodi kutoka miongoni mwetu.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.